Hai, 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 tupige kura kwa Chadema. Hai, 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 uoga basi, vitisho basi. Hai, hai, wakulima hai, machinga hai, bodaboda hai, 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 hai.
Bali yetu ujasiri. Wapi
Sema hivi, watu wa Nyamongo ndio watu wanaoumizwa na vumbi, ndio wanaoumizwa na risasi, ndio waathirika namba moja. Lazima wapate kitu kinaitwa corporate social responsibility. Tukawa tumesema ili vijana wetu wakienda mgodini wasiambiwe hamna ujuzi, tuwawekee VETA kubwa kuliko zote Tanzania kwa zile fedha. Tuweke hii rami, tuweke maji. Zile pesa zimekuja. Nigo chache igo bachingamulie kama sambo bahira hano bakwira. Mimi nasema mkinichagua mwakani CSR inarudi hapa kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Nyamongo. Wala hiyo siogopi kusema. Nikiwa Nyanungu nitasema, na yeye akienda huko Sirari anasema aratuna habarusi chimbilie. Mimi nawaambia tichenyu hei. Chile ni cha bantu wanaozunguka mgodi. Sisi tuna kodi ya service levy inatosha. Wakati mwingine tunaweza kuja paono tumache na Nyamongo kama tumenyore yake. Sio kama vile pacha boimukia alafu wao ndio wanaminyora Nyamongo. Hivi nani alipaswa aminyore mwingine? Si yeye ndio mlipaswa muagawie. Sasa iga wao wamechukua, alafu wao ndio wanafanya nini? Inakubalika hiyo ndugu zangu? La pili ni haya mauaji ambayo yamekithiri hapa. Kwa miezi kama mitano watu zaidi ya 11, 12 wameuawa hapa Nyamongo. Vijana wadogo. Na maana kuna wimbo fulani kijana wa hapa Kiwanja alitunga siku yule kijana nani ameuawa pale. Pasco Nyakorenga. Nitaomba ule wimbo kabla sijashuka, sijamaliza hapo, huu wimbo upigwe muusikilize. Vijana wetu wameuawa kwa wingi sana. Na mimi nawaambia, mimi sitachoka kuwapigania. Kesi tulizofungua mwaka juzi, miaka mitatu iliyopita, nataka niwape habari njema. Mgodi tumeukalisha chini mahakamani. Kuanzia mwezi wa pili, mahakama za Tanzania tuligundua baratorenteri rushwa, tumewashtaki Uingereza. Umoro kwa kama moru wakakambika tujadiliane nje ya mahakama. Tumejadiliana nje ya mahakama. Marengamo heto Jack Black ya. Jack Black yule aliyeuawa Mlito, wangapi wanamfahamu? Mmepita pale mmeona nini? Mmeona nini pale? Tumelipa watu 17, mwingine amelipwa milioni 660 na zimeshaingia kwenye akaunti zao.
Na nitawasoma hapa muelewe. Zakaria Nyamakomo wa Mulito, Maro, Zakaria Nyamakomo Maro wa Mulito amelipwa. Peter Chacha Range Nyamwaga amelipwa. Maro Mokami Mohere wa Masurura tumelipwa. Ngocho Hasani Chacha amelipwa. Sabina Jackson Manche ambaye ndio mke wa Jack Black amelipwa, na wengine wengi. Na nitaacha hizi karatasi kwa hawa viongozi ili mumanye tofauti ya kiongozi anayewapigania watu na abanywi ba marwa. Ule yote Mungu tunamontemera makofi. Si ni haki yangu kabisa hiyo? Kuna mtu anapinda hapo. Sasa wazungu wanasema numbers don't lie. Numbers hazidanganyi mzee. Sasa ukija hapa na wewe sema alisema uongo hawakulipa. So ki tukuletere barabara biru kuijukwa. Sio maneno maneno hapa. Amangana momo momo, si ndio? Kwa hiyo nataka niseme hata wale vijana waliopigwa risasi, na nakuomba na ndio akazaa mtoto hapa Nyamongo akaruhanwa akakuvumbwa dawa ya ukimwi na akaokoa dunia nzima. Kwa hiyo kifo cha mtu hakilinganishwi na ndege, hakilinganishwi na gari, hakilinganishwi na spika. Lakini hata wale wanaobaki tuwapiganie wapate warau kifuta machozi. Tunaelewana vizuri watu wa Nyamongo? Ndio maana tunasema wale wote waliopigwa risasi tumechukua documentation zao. Mimi nikiwa hai, niwe bungeni nisiwe bungeni, mapambano dhidi ya huu mgodi yanaendelea, na hakuna siku nitaramba matapishi yao. Mapambano dhidi ya mgodi yanafanya nini? Hakuna siku nitaramba matapishi yao mpaka siku nitakapoona watu wetu wamepata warau kitu kidogo wanachostahili kupata. Hawa watu wanachukua vitu, wanachukua mali kubwa sana hapa Nyamongo. Wanachodondosha hapa kwa vibilioni si nane si wazungu wanasema is just a peanut, ni kidogo mno, lakini bado wanaona wanatusaidia. Hivi mgodi unatusaidia sisi au sisi ndio tunawasaidia wao kwa kupata mali nyingi kutoka hapa? Mbabachele bakatole dhahabu bwana. Kama dhahabu wanaweza kuweka, wangeweka kule kwao, wachimbe kule Australia. Dhahabu hii alituwekea Mungu hapa. Kwa ndugu zangu, ninawaomba sana tujiandae kwa mwakani. Tujiandae kwa mwakani na tujiandae kwa mwaka huu. Turudishe vijiji vyetu tulivyokuwa tunaongoza, turudishe vitongoji vyetu na turudishe wabunge ili tupate sauti ya wananchi kutoka bungeni, ili bajeti inapotungwa jicho lenu liwepo lisome kwamba hiki kifungu kinaenda kuumiza wananchi, ili sheria inapotungwa kuwepo na jicho la wananchi na vijana wa Nyamongo linaloweza kusema hiki kifungu cha sheria kinachowapa askari ruhusa ya kupiga watu risasi na wasishtakiwe, hiki kifungu hakifai, ili askari atishike asiruhusu kupiga bunduki.
Kwa sababu tungekubali kuramba matapishi ya mgodi, ndugu zangu, tungekuwa na hali mbaya. Ujumbe wangu kwa leo ni mmoja, kwa sababu mkutano sio wangu. Nina taarifa za kutosha na tuna taarifa za kutosha na tuna nyaraka na tuna data za kutosha ambazo ndugu zetu polisi mnapaswa kujiuliza, unanyoshaje bunduki kupiga kijana wa Kitanzania risasi kwa sababu anaokota jiwe ambalo sio wewe ulioliweka pale, sio wazungu waliliweka pale, aliliweka Mungu na Mungu ndiye alimweka hapa. Ndio maana Mungu hakutuweka Sri Lanka, ndio maana Mungu hakutuweka Brazil, ndio maana Mungu hakutuweka huko Afrika Kusini. Mungu alipotuweka Nyamongo, people, tutulie kidogo, tutulie. Mungu alipotuweka Nyamongo alijua capacity yetu. Mungu hakutuweka kwenye nchi yenye joto la 50 kuendelea, kwa sababu alijua hatutaweza kujihudumia kwa serikali ya CCM tuliyokuwa nayo sasa hivi. Akatuweka sehemu kama kuna mawe, kijana aende aokote, familia yake aende kula. Wewe unanyanyua bunduki ya serikali Bunduki yenye kodi zetu, unaua mtu halafu unarudi kwako unalala unaridhika. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Sio maneno yangu, sio maneno yangu, ni Mungu tunayemwabudu ndio alisema hayo kupitia kitabu cha Isaya. Mfike mahali polisi mnapoenda kulala kwenye nyumba zenu, watoto wenu wanapokula chipsi, wanapokula mayai, wanapokula nyama, jiulize yule kijana uliyemuua watoto wake wamekula nini siku hiyo? Jiulize, jiulize. Alafu muntu aro imuti t-shirt ya CCM atwara kumubira arahunga umupolisi okoboko ile iti umuntu wa gatatu. Watu wa Nyamongo tunapaswa kwanza, nawashukuru sana watu wa Nyamongo, hata wale wana CCM wa Nyamongo this time around nawashukuru sana, kwa sababu mmeona umuhimu wa kupigania rasilimali zetu, kwamba hatuhitaji vyama tunapounganisha nguvu zetu. Tunahitaji kuungana nguvu wote, hawa madiwani wa CCM, sijui wenye viti wa vijiji wote, fimbo tunaochapa ni hii, fimbo ni hii. Akarami kano ka hanombo itoto otore kwa halmashauri yetu. Sasa bomo urusi kila gento, hamna uwezo wa kuongeza hata lami kilomita 1. Kama mna uwezo ongezeni. Barabara zinalimwa. Naongea na polisi, ninawaonya polisi, iko siku mtaua mtu nikiwa mwenyekiti wa mkoa, tusipompeleka kituo cha polisi tutapeleka kwenye nyumba yoyote ya polisi, polisi abebe ampelekea RPC Ikolea. Tuache kuua watu, tuache kuua nini? Tuache kuua watu. Jambo la pili, sikuwepo na mlinipigia kura kwa sababu mnaniamini, na sasa mkanipa platform ya kuja kwa wananchi, na kwa sababu hiyo ninawaahidi watu wa Chadema, ninawaahidi viongozi wa Chadema, na ninawaahidi hata wale ambao ni wana CCM wasiojua kwa nini wako CCM, nitawaunga mkono popote pale mnapopata manyanyaso, kwa sababu mimi ni kijana wenu. Itakuwa bahati mbaya sana kama falsafa zinasema kama hujui ukweli huwezi kujua uongo. Kama hujui ukweli huwezi kujua nini? CCM kitu imejitahidi ni kwamba tusijue ukweli siku zote, kwa sababu kama hujui kwamba kuna Land Cruiser, wewe utaamini trekta ndio inakimbia kuliko vitu vyote. Usinkwelewana tuli buya mwe barenga tukwelewana tachule rumwene ngusuma chano kiora asuma nchere so kiaga akalazimisha sasa, simnishangilie. Tunaelewana vizuri? Wangapi tunaelewana hivi? Kama hujui ukweli huwezi kujua nini uongo. Kwa hiyo la kwanza ni hilo nilitaka kusema, kuwashukuru viongozi wa Chadema na hasa wanachama.
Mheshimiwa Heche amekuja, mnalegea hivyo, mnamvunja mkono. Kunjani mikono huko. Asiyekunja ni nani? Asiyekunja? Mwambie jirani yako kama hajakunja kwamba wewe ni mchawi, mwambie hivyo. People!
Mroroji, hawa si wapiga kura wako, ni wa kwangu. Lakini bana abantu mjini harambarale kibugie moto na tugutu na ngongo.
People! People! Asanteni sana ndugu zangu. Huyu hapa ndio mrithi wangu. Ilikuwa mwenyekiti wa jimbo, sasa yeye ndio mrithi wangu. Si ni kijana wenu hapa hapa? Kwa hiyo mpeni ushirikiano afanye kazi ya chama. Asante mwenyekiti. Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Chacha Heche, mwenyekiti wa mkoa na viongozi wengine, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, tuko hapa leo tumekuja kuzungumza na nyie. Tumekuja kuzungumza mambo ya muhimu, mambo ya taifa. Nisipoteze muda sana, nizungumze mambo matatu. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa yaliyofanyika 2019, ninyi wote ni mashahidi. Lakini sisi tumesema mwaka huu Mwaka huu tumesema uhuni wowote utakaofanyika mwaka huu hatutakubali. Tunaelewana jamani? Hatutafanyaje? Hatutakubali. Ng'ombe atakavyolala mwaka huu, ng'ombe atakavyolala mwaka huu atachinjwa hivyo hivyo. Watu wa CCM msikie hivyo vizuri. Ng'ombe akilala kifudifudi tutamchinja. Akilala chali tutamchinja. Akilalia mbavu tutafanya nini? Tutamchinja. Hatutakubali uhuni tena uliofanyika 2019.
Mtu ambaye anaona ukumbi au anaona watu kama hao wamekuja kiasi hiki, lazima aone kwamba kuna mabadiliko. Kipindi hicho sisi wakati tunaomba uongozi tulikuwa tunaitwa kama vichaa kabisa, wametuita vichaa, lakini Mungu amesaidia tukaongoza na tukafanikiwa kuonyesha picha. Sasa basi, wenzangu wameongea maneno mengi na wengine watakuja wataongea maneno mengi. Cha msingi ninachokiona ni vizuri tujiandae, kwa sababu tumeahidi kujiandaa kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima watu tujiandikishe, tupate ridhaa ya kupiga kura. Uandikishaji wenyewe utaanza tarehe 4 mwezi wa 9.
Kwa mfano, Mheshimiwa Heche, kuna kijana anaitwa Clement Mwita yuko kituo cha polisi Sirari. Kuna mwingine anaitwa Elia Chabuleti yuko Sirari. Kuna mwingine anaitwa Mlimi Chacha Marwa yuko Sirari. Lakini kuna vijana wengine watatu wanatokea kata ya Nyarukoba hapo Genkuru, wanashikiliwa kwenye kituo cha Nyamwaga. Na kuambia Mheshimiwa Heche, vijana hawa walipigwa kuanzia tarehe 16, wamepigwa, wameumizwa, hawapelekwi mahakamani, hawapelekwi mahakamani, hawapelekwi hospitali, na polisi wamekaa nao kinyume kabisa na sheria. Mambo haya ni ya hovyo, hakuna mtu wa kusema, kwa sababu mtu aliyetegemewa aseme amekwisha kula nyama ya TANAPA, amekula nyama ya mgodi, na sasa wewe ndio umebaki kioo cha watu wa Nyamongo. Naomba nikwambie na niwaambie watu wa Nyamongo, tujiandae kwa ajili ya mambo mawili. Moja, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tuna wenyeviti wa vijiji hapa walisaini MOU, Memorandum of Understanding na mgodi, wakasema watu wa Nyamongo hamuuawi. Sasa mjiandae, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji. Nataka niwaambie, tunataka tuhakikishe kuanzia kwenye kitongoji, kijiji, diwani, mbunge mpaka rais tunaweka uniform ili sauti ya watu wa Tarime na Nyamongo isikike. Hapo mnasemaje? Tuna zoezi la kuandikisha wapiga kura, atalisema Mheshimiwa Heche, linazinduliwa kitaifa tarehe 20 mwezi huu, lakini kwetu mkoa wa Mara litaanza mwezi wa 9. Jiandaeni vijana ambao mmetimiza umri wa miaka 18, mliopoteza viparata, watu wote umuroi unidripu ucheutigidripu, ujiandikishe. Tunataka tumalizane na hawa jamaa. Tufanye nini?
Dhahabu. Lakini bahati mbaya sana, leo asubuhi nimeamka kwenye simu naangalia, nikakutana na watu wa mgodi wameita waandishi wa habari, eti wanaonesha North Mara inasambaza maji kwa mama zetu, kwa dada zetu na shemeji zetu. Na manje makutuna mna dhahabu. Kwa nini dhahabu imegeuka imekuwa kwenu shubira? Kwa nini? Sasa bwana, nilitegemea mgodi kwa siku ya leo au kwa siku ya jana na siku zingine watuonyeshe au waje wakawalipe watu fidia kwenye maeneo yao na sio kuwaletea maji. Nilitegemea leo waje watuonyeshe abantu banu baita batiga bayatima wameacha wajane wameumia na sio kutuletea maji. Kwani kipindi cha nyuma mlikuwa mnywi maji? Sasa kwa nini leo wanafanya vitu vya aina hiyo? Na bahati mbaya sana mimi niko kwenye baraza la madiwani.